Wiki iliyopita mnakumbuka tulijifunza nini?
Katika kutamka, haijalishi ulikuwa unatania ama ulikuwa unamaanisha, kitu ambacho umekitamka kina nguvu kubwa.
Ulisema kwamba maneno ni uchawi unaojisimamia wenyewe, hivyo usiache maneno kuelewa hewani. Kanseli ya kukanseli ambayo hayatakiwi kusimama, na thibitisha ya kuthibitisha kwa imani katika ulimwengu wa roho.
Pia ulisema kwamba maneno tunayoongea haijalishi ni mazuri au ni mabaya, hiyo ni roho na itaendelea kukufuatilia popote pale. Tulisoma pia Yohana 6 mstari wa 63. Maneno hayo ninayokuambia ni roho tena ni uzima.
Mauti na uzima vipo katika nguvu ya kinywa.
Neno lolote linaloachiliwa katika kinywa cha mtu yoyote ni roho, lakini inategemea ni maneno ya aina gani na yameongelewa na nani. Neno lolote ambalo limetoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu ni roho, tena linaleta uzima. Lakini neno ambalo limetoka katika kinywa cha mtu mwingine ni roho, lakini linaleta uharibifu.
Unachoongea ni roho, kinaweza kikasababisha uzima au uharibifu.
Hakuna agano linalokamilika pasipo neno.
Kitakachobadilisha maisha yetu ni yale maneno ambayo tutakayoyatamka na kuyaongea, ndio ambayo yatabadilisha maisha yetu.
Yes.
Sababu ukisema kwamba ni kibaya kitakuwa kibaya, ukisema kwamba kitakuwa kizuri kitakuwa kizuri.
Kuna pointi muhimu sana bitu zisikie. Huo ndio utajiri wa Mkristo.
Kila neno alisemalo mtu atalitolea hesabu.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hili darasa. Hili darasa sio la kawaida. Tupo bado kwenye kampeni ya kuhakikisha ya kwamba hii elimu ya maneno ya vinywa na athari yake na faida yake inakuwa ni sehemu ya maisha ya mwamini. Kwa bado tuko kwenye kampeni ile ile ya maneno ya kinywa, athari na faida zake. Amen. Tumepita wiki iliyopita mahali katika kona mbalimbali kwenye maandiko na pointi nyingi ambazo zimeorodheshwa, na kuhakikishia kama mwamini ataamua kuyaishi haya atakuwa anaitwa mwenye akili aliyeijenga nyumba yake kwenye mwamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya rohoni yanatakiwa ufahamu. Tunapigwa na kushinda kutokana na ufahamu. Ukikosa ufahamu unapigwa mchana peupe, na ukiwa na ufahamu wewe ni mshindi. Na ndio maana maisha ya rohoni ni mchakato. Paulo akasema kwamba naongea na ninyi kama watoto wadogo bado, ambao mnahitaji kula vitu vidogo vidogo, vitu vilaini, uji na vitu vidogo vidogo, kwa sababu kuna mchakato. Lakini kuna nyakati anaenda kuliongea na kanisa kama matured, watu waliokomaa. Anawapa maelekezo ya watu ambao wamekomaa. Na hiki ndio kitu ambacho kinaenda kukomaza kiroho. Mtu mmoja awe makini kwenye kila anachokiongea. Na ndio maana maandiko yanasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Nini maana ya kibali? Kwa kuna gate la kuchuja, kwamba hili liende, hili no, hili liende, hili no, yapate kibali. Watu wengi wamejiloga wenyewe kupitia maneno ya vinywa vyao. Ndio maana maandiko yanasema uzima na mauti vipo katika nguvu ya nini? Ya kinywa. Unaongea nini? Kile unachokiongea ndicho kinachoenda kukamata maisha yako. Bado tupo kwenye kampeni kwamba unachokiongea kina nguvu ya kwenda kucontrol maisha yako. Sikiza nikwambie, sio unaamua kukubali tu. Kuna nyakati unaamua kukataa kinachoendelea ndani ya maisha yako. Unasema no, no, mimi sio hivi. Hata kama kinaendelea ndani ya maisha yako, unakikataa, unasema no, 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 no. Huyo sio mimi, huyo sio mimi. Huyo sio mimi, huyo sio mimi. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. Maandiko yanasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Nini maana yake? Haijamaanisha kwamba umeshakuwa hodari. Hapana. Lakini anasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni. Kwa sababu gani? Kupitia kusema ule udhaifu wako unaondoka, unahamishwa kutoka kwenye udhaifu unapelekwa kwenye uhodari.
Kinachokuhamisha pale ni nini? Ni ulichosema. Na ndio maana anasema hivi, yeye aliye dhaifu na aseme ya kwamba mimi ni hodari. Nini maana yake? Unahamishwa kwenye udhaifu, unapelekwa kwenye uhodari. Ni nani ambaye hapitii changamoto? Yamkini kila mmoja anapitia kwenye changamoto. Hiyo changamoto yako uitamkie kinyume. Una njaa unasema mimi nimeshiba. Haleluya. Tuko kwenye kampeni. Tuko pamoja? Tuko kwenye kampeni. Haleluya. Na leo tunaingia tena kwenye kampeni ile ile ya maneno ya kinywa na athari zake katika ulimwengu wa roho. Maneno ya kinywa, athari zake katika ulimwengu wa roho. Tunapoongelea athari, kuna athari chanya na kuna athari hasi, positive and negative. Maneno ya kinywa. Nataka twende tukafungue katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 55. Taanza kusoma kuanzia ule mstari wa 8. Kwenye daftari lako unaweza ukaandika kuanzia kwenye ile somo la wiki iliyopita kwamba tuko kwenye campaign ya maneno ya kinywa na athari zake. Maandiko yanasema hivi, Isaya sura ya 55 na ule mstari kuanzia wa 8. Maandiko yanasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya mchongoma utamea msonobari, badala ya mbigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Amen. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya neno. Mungu analithibitisha neno lake. Anasema hili neno ninaloliachilia kwenu halitarudi bure. Halafu analitolea mfano. Anasema kama vile mvua inyeshavyo na theluji, inashuka mvua, halafu inauchipusha ule mmea na kuukuza, hata kumpa mlaji chakula na mkulima apandaye mbegu. Anasema hivyo ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza yote niliyokusudia. Halafu anaeleza sasa, anasema imradi neno limeachiliwa ili kuyatimiza yale ambayo yamekusudiwa. Anasema badala mahali palipokuwa pana mchongoma utamea msonobari. Mahali palipokuwa na mchongoma, wale unajua mchongoma sasa, utamea nini? Msonobari. Msonobari ni kinyume cha mchongoma. Amen. Alafu anasema hivi, badala ya mbigili utamea mhadesi. Hapa anakuambia jambo hilo litakuwa ni la kumpa Mungu sifa, kwamba lile neno limeenda kubadilisha maumivu ya mtu. Mahali palipokuwa pana mchongoma umemea msonobari, palipokuwa na mbigili umemea mhadesi.
Nini maana yake? Aliyekuwa na maumivu sasa hana maumivu tena. Aliyekuwa anaumwa sasa amekuwa mzima. Aliyekuwa na mateso, mateso yameondoka. Jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina. Kama watu walivyokuja kushuhudia hapa. Watu waliokuja kushuhudia hapa kwa kifupi ni kwamba wamekuja kumpa Bwana jina, kwamba wamemsifia kwamba ni yeye aliyetenda ndani ya maisha yao. Ni nini kimetokea kwao? Kuna mahali palikuwa pana mchongoma, umemea msonobari. Kuna mahali palikuwa na mbigili, umemea mhadesi. Anasema hilo jambo limetokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya lile neno lililoachiliwa ndani ya ule mtu ambaye halitarudi bure. Halitarudi bure. Na kila mmoja lazima aelewe ya kwamba maandiko ni neno la Mungu lililothibitishwa, ambalo ukikutana nalo kwa namna iwayo yoyote, hilo neno halirudi bure. Lazima litatimiza makusudi ya Mungu. Kama ni neno liliachiliwa kwa ajili ya uponyaji, lazima likuponye. Kama ni neno kwa ajili ya kukuinua, lazima likuinue. Kama ni neno kutia moyo, lazima moyo wako uburudike. Kwa sababu gani? Ni neno limeachiwa katika kinywa cha Bwana, halitarudi bure. Na ndio maana anasema ukiwa una shida, anasema katika shida zenu mimi hulituma neno. Hulituma neno lije likutoe katika maangamizi. Hulituma neno lije likutoe katika maangamizi. Unaweza ukaona ni namna gani katika ulimwengu wa roho maneno na neno la Mungu vina nguvu katika kufanya maisha yako yawe hivyo yalivyo. Sasa nikwambie, kutokana na haya maandiko tunayoyaona hapa, kila neno linaloachiliwa kinywani kwa mtu yoyote halirudi bure. Ukijibariki, lile neno halirudi bure, litarudi na baraka. Ukijilaani, lile neno halirudi bure, litarudi na uharibifu. Na ndio maana tunasema lazima uwe makini kuanzia leo. Na hii kampeni tusiisikie tu. Nataka iwe ni kampeni ya maisha. Kwa nini nimeifanya kwa muda mrefu? Kila mahali hizi wiki mbili ninaongelea maneno, maneno ya kinywa, maneno ya kinywa. Nataka tutengeneze kizazi cha watu ambao watakuwa wanayakataa maneno mchana peupe, pasipo kujali linaongelewa na nani, na kuwaelekeza watoto wetu. Hii ni vita. Hii ni vita. Ni lazima hata watoto wetu tuwaelekeze ya kwamba ukiitwa hivi kataa. Kuna watoto wameitwa mashuleni, wewe mjinga. Hata katika mpira anacheza, wewe mjinga, le piga huku. Lazima tumfundishe mtoto aseme hakuna mjinga hapa, mimi ni mwenye akili na sikupigii mpaka utakaponiita mwenye akili. Unatengeneza watoto wenye ufahamu wa kukataa kabisa kila neno la uharibifu linaloenda kwake. Amwambie mtu akikwambia piga mpira huko, anakuambia wewe mjinga, ambie sikupigii mpaka utakaponiita mwenye akili. Piga pasi sehemu nyingine, ukiweza utoa hata nje. Kwa sababu gani? Umeniita. Aone, achukie hali ya kuitiwa maneno mabaya, kutamkiwa maneno mabaya kutoka ndani. Na ndio maana Mungu anasema, hata aliposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote, na akasema mkawafundishe na watoto wenu kumpenda Mungu. Kama Mungu amesema tuwafundishe na watoto wetu kumpenda Mungu, hii ni program endelevu. Tutaendelea kuwafundisha watoto wetu kuyakataa maneno mabaya na kuwafundisha kwamba kila neno linalokuja mbele yako la uharibifu, kataa. Juzi Jumatatu nikawa nampeleka mtoto wangu asubuhi shule. Nikiwa naye kwenye gari nikamwambia, sikiliza. Hivi najua kwamba unatakiwa unakataa maneno yanayokuja yoyote uharibifu kwako. Akasema yes dad, I know. Nikamwambia sasa sikiliza. Unaweza kuniambia ni lini ulishakataa? Akaanza kuniambia akasema, nilishawahi kukusikia. Nilishawahi kusikia. Na mimi nilishawahi tokea shuleni. Kuna maneno fulani yalizungumziwa kwa watoto ambao tunafaulu kidogo. Wale ambao wanafeli wakaanza kutuongelea maneno mabaya. Mimi nikawa nawakatalia, nasema that's not me. Sio mimi. Sio mimi. Mimi sio hivyo. Akaanza kupingana, akaanza kunieleza jinsi anavyopingana. Ndani yangu nikamwambia Roho Mtakatifu asante, kwa maana hii vita inaenda kufanikiwa. Kwamba tunaenda kutengeneza kizazi cha watoto ambao wako aware na maneno yanayotamkwa.
Kwamba neno likiwa baya mtu akatae, neno likiwa zuri alikubali kwa kusema amina, kwamba naliwe hivyo. Kwa nini mbingu zilitengeneza neno amina na likatoa maelekezo kwamba na iwe hivyo? Kwa ajili tu ile amina special ni kwa ajili ya kupokea maneno mazuri yanayokuja kwako. Kuna mtu ananielewa? Nasema amina ni neno ambalo ndio mkono wa kupokelea baraka, unaitwa amina. Nikikwambia barikiwa, ukikaa kimya baraka haziwezi kuja kukuzoa tu kama kimbunga. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaenda kiutaratibu. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mambo yanaendeshwa hivyo, na ndio maana kuna maneno unayapunch, unayapunch, unayapunch. Kuna maneno ambayo unayaongea mwenyewe yanakupa uharibifu. Leo nilikuwa namwombea mtu mmoja, akanipa story fulani hivi. Akaniambia akasema kuna maneno fulani hivi nilikaa sehemu, halafu nikawa najinenea yale maneno. Niliumizwa sana. Nikaamua niyanene yale maneno. Na akanasema kwamba akanieleza vile alivyoyanena. Halafu nilikuwa leo kwenye Anza Siku na Bwana nikawa nimetoa maelekezo. Nikasema kama kwenye hii program ya maneno mabaya kuyafuta, utaona ndani yako kuna neno ambalo ulilisahau, ukaona unakumbushwa, lishughulikie, usiliache. Akaniambia kwamba nimeona hili neno nilijinenea kinyume na maisha yangu, wacha nilishughulikie. Tumemwombea hapo, mapepo yamekurupuka. Mapepo yalikuwa yamejishikiza tu kwenye ile neno. Kwenye ile neno. Yametulia tu. Na ameongea ni miaka imepita, sio leo, sio jana, ni miaka imepita. Maneno yamekaa, pepo limekaa, limetulia pale kimya. Wiki iliyopita mliona hapa. Mtu ana mapepo anasema sasa sikiliza. Huyu mtu yeye alituambia kwamba hataki kuolewa. Alivyosema hutaki kuolewa, sisi tukaja tukakaa ndani yake. Alisema hataki kuolewa, tukaja tukakaa ndani yake. Tungefanya nini sasa? Mtu amesema hataki kuolewa, mapepo yanaongea. Alijiongelesha, imepita miaka, amesahau alichoongea, mapepo yamekaa yametulia pale. Sikiliza, kusahau neno uliloliongea hakukupi uhalali wa kuwa huru. Narudia, kama neno liliongea ukajisahau, ukalisahau, lile neno kusahau kwako haligeuki likawa neno zuri. Kama uliongea neno baya, usipolishughulikia lile neno baya linabaki kwa vile lilivyo. Kuna kipindi nilikuwa nashughulika na vijana, alafu Roho Bwana akaniambia kwamba vijana wengi walikuwa tayari wako kwenye ndoa bila kabla wao kujielewa. Yaani walishajifungisha ndoa huko. Alafu sasa wanaanza kutusumbua. Pale pale wanapokuwa kwenye uchumba, unanipenda, nakupenda. Unaniahidi nini? Naahidi ya kwamba, si ndio ndoa yenyewe wanafungishana pale. Naahidi kwamba nikikuacha sitakuacha milele. Na wewe unaahidi nini? Naahidi kwamba sitakuacha milele. Yaani mimi kifo tu ndio kitakachonitenga. Na kuna mmoja tukawa tunaongea, tunamwombea. Kapiga simu akasema, baba, naona kama nakufa. Naona kama nakufa, roho inatoka. Naambia nini? Hapo hapo Roho Bwana akaambia, muulize alishawahi ongea nini wakati wa uchumba. Ambia ni ukweli. Nikamkumbusha, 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 akawa hakumbuki. Roho Bwana akaendelea kunipeleka zaidi, nikamkumbusha hadi kule sekondari ya huko wapi. Akaambia, baba nimekumbuka, kweli nimekumbuka. Ulisema nini? Nilisema hivi, yani tukiachana bora nife. Bora ufe. Naomba nikuulize, hiyo hali imeanza kukuta lini? Aliongea maneno huko nyuma, wamekaa kwenye mahusiano miaka nenda rudi, halafu wameachana, pap, roho inataka kutoka. Anahema hivi, anaona kaa roho inatoka. Asa mchungaji, yani hivi ninavyoongea nashangaa, nilishamwachilia lakini tatizo ni roho inataka kufanya nini? Kutoka. Roho inatafuta neno lililozungumziwa. Uliliambia kwamba mkiachana roho ifanye nini? Sasa inatafuta neno, linatafuta kuyatimiza makusudi, kwa sababu neno halirudi bure. Kama ulisema hivi tukiachana bora nife, lazima roho itake kutoka. Kaambia omba toba, omba toba, omba toba. Nikamwelekeza hivi, ombea. Akasema Nini? Nikamwambia naona kama kuna lijiwe limeshuka. Nikamwambia sio lijiwe limeshuka, roho imeachiwa. Roho imeponea kwenye yale maneno ambayo alikuwa amefanya nini. Sasa angalia, kuna kitu cha kujifunza hapa kwenye haya maneno. Niliongea pale na mtu mmoja amerudia yale tuliongea wiki iliyopita, akasema roho ni uchawi unaojitegemea. Kwa nini? Wamekaa sehemu kwenye faragha, wawili wanaongea, hamna mchawi pale, familia haihusiki, hamna usishangaza amefanya nini. Ni nyinyi wenyewe tu mnajiloga pale, mnajipiga pini ambazo hamna uhakika. Ukishakuwa kwenye mapenzi unakuwa kama kichaa hivi, akili yako inakuwa kama haijakaa vizuri. Zile ndio nyakati ambazo shetani anakusikiliza unaongea nini, alafu wewe unavyoongea, kwa sababu hauna ufahamu. Kutokuwa kwako na ufahamu hakukupi uhalali wa kwamba yale maneno yasikushughulikie. Unaongea. Na ndio maana hivi ninavyoongea, nataka kila mtu aendelee kujitafakari pale Roho wa Bwana atakapomkumbusha ya kwamba uliongea nini huko nyuma, ulishawahi jitabiria nini, ulijiongelesha nini. Ni vyema kuwa na tathmini ya maisha unayoyapitia, chanzo cha tatizo nini? Hivi changamoto hii, tatizo limeanzia wapi? Halijaja tu, kuna mahali lilianzia. Limeanzia wapi? Je, ni maneno ulionenewa ama ni maneno uliyojinenea ama inakuwaje? Kumbuka maneno, watu wanasemaga maneno huumba. Hivi ni neno la kibiblia la kibinadamu? Ni la maneno huumba ni la kibinadamu eh? Sawa. Na mimi nakubaliana, yamkini ni la kibinadamu. Ngoja tupate uhakika. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni Mwanzo ile sura ya kwanza. Si ya kibinadamu jamani? Maneno huumba si ya kibinadamu? Twende kazini. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akafanya nini? Mungu akafanya nini? Akasema, akasema. Mungu akasema na iwe nuru. Nuru ikawa. Maneno yamefanya nini? Ya kibinadamu, ya kimungu? Amenigeuka tena. Mara ya kwanza msisema kibinadamu kwa sababu uliyasikia ati kwa mlevi. Oh, maneno huumba. Oh. Sikiliza, haijalishi aliongea mlevi, sio walevi wakiongea, sio kila sentence inakuwa za uongo. Nyingine zinakuwa za ukweli. Maneno. Na ndio maana usikubali kuambiwa mbaya. Usikubali. Mtu akikwambia wewe mbaya, lakini wewe bwana tuache wabaya wenyewe tujiendelee tu hapa. Kataa. Sema mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Zamani nilikuwa napenda niwe mrefu. Nilikuwa nahisi warefu wana soko, wanauzika vizuri kwenye soko la kimataifa. Nilikuwa napenda niwe, nikapiga meza, mbona siendi hewani? Halafu sasa nikasema nafanyeje niwe mrefu? Basi nilikuwa nikimwona mrefu amepita hivi nasema da bana we. Warefu wana raha sana. Warefu. Baadaye nikaja kukutana na mrefu mjinga kweli kweli. Mrefu afu hana akili. Halafu wakawa wanakuja darasani, niandike nini hapa? Naambia andika 10, andika ngapi ngapi. Hapo kaanza kujiuliza mbona mrefu afu hana akili? Nikakutana na mjinga mwingine mrefu. Nilipokutana na wajinga warefu watatu, nikasema ise, ufupi unadili. Gia ya angani nikafanya nini? Nikaanza kusema mimi sio wa kawaida. Mimi unaponiona sio, ninaweza kuwahudumia warefu.
Sio? Ninaweza kuwahudumia? Sikiliza nikwambie. Cha kwanza unapoamka, nenda kwenye kioo. Halafu sema mimi ni mzuri. Yeah. Alafu wewe kama ni mwanamke sema atakaye nioa mimi. Kalamba. Bingo kubwa sana. Unajinenea, maneno yanafanya nini? Sio la Kiswahili hilo. Hata kwenye maandiko amesema Mungu akasema na iwe nuru. Na ukija maandiko yanasema kwenye Waebrania anasema hivi, vyote vinavyoonekana havikuumbwa na vitu vinavyoonekana. Viliumbwa kwa neno. Kwa kuna mambo mengine ambayo ni lazima uyatengeneze kwa neno. Na ndio maana uzuri ni lazima uutengeneze mwenyewe. Sasa mimi ni mzuri. Unavyojikubali, jifunze kufanya nini? Kujikubali kwa maneno ya kinywa. Sema mimi sio kawaida. Mimi sio. Wow. Usijikatae. Kuna mwingine akiachwa tu maneno yake, yani sisi wabaya, hata wanaume hawakai. Dakika moja washageuka wameenda huko. Hii ubaya ndio unaotuponza. Jinenee mema. Hey, yakikushinda unajinenea, unajitengeneza mwenyewe. Unaambia kichaa kaondoka. Kichaa amefanya nini? Kamwacha mzuri. Huwezi kukaa kichaa, huwezi kana mzuri. Lazima utaondoka tu. Usiseme jamani nimeachwa. Sio umeachwa. Sema kichaa amefanya nini? Ameondoka, hawezi kaa na mimi hapa. Kichaa lazima aondoke. Ndio maneno ya kujinenea. Sio unaanza kujinenea ubaya, unakufunga kwenye safari yako ya mbele. Kuna maisha baada ya huyo mtu kuondoka, yapo maisha. Usije ukayapeleka uharibifu kutoka maisha haya ukayapeleka maisha mengine ya mbele. Ni lazima uyakomboe maisha ya mbele kwa kutokutamka chochote kitakacho kuforward mbele kwenye uharibifu. Akiondoka mwambie mwache aende. Mwache aende. Unajitia moyo kwa maneno mazuri. Unaongea huku unajitia moyo, unajiponya moyo na unayafanya yatokee. Wanasema akashaondoka, anampisha mwenyewe muoaji aje. Anampisha muoaji huyu mzugaji zugaji aondoke. Potezea muda, ndio maana malaika akamuondoa. Lazima uwe na maneno ya kujiongelesha. Yale maneno ni roho, tena ni uzima. Yale maneno yanakufuatilia, hayakuachi. Neno haliwezi kurudi bure. Ukijitamkia hivyo litakufuatilia. Aya, kuna mtu kwenye hii kampeni, sijui kama kuna mtu anaelewa. Unaelewa vizuri kwenye hii kampeni? Sikiza nikwambie, hii kampeni ni kampeni very divine. Ni kampeni ya kimungu ambayo Mungu amekusudia kutengeneza mashujaa wake ambao watatembea, watapasua anga, watakatiza mahali ambapo wengine wanalia, mwingine anapita anacheka tu namna hii. Anapita anacheka tu namna hii. Hapa anacheka, hapa anaanza kujitabilia. Anaanza kujitabilia, hapa anaanza kujibariki, anaanza kujinenea. Nitafanyaga semina nyingine ya ndoa ukiachana na vijana ili tuwanyoshe. Kuna watu naona lazima kwenye hizo ndoa wakae vizuri. Nimeshashuhudia ndoa nyingi zikipata shida kwa maneno. Anaanza kujiongelesha. Yaani baba nani? Nashukuru sana kwa kunioa. Nini? Yaani usingenioa. Ningeozea kijijini. Yaani siku ukiniacha. Naomba usiniache. Ukiniacha ndio safari ya kijijini. Anadhani anaongea, anajibembeleza. Yamkini kwake hayo ndio maneno ya mapenzi. Lakini kumbe maneno ni uchawi unaojitegemea. Unajiloga. Yale anaanza kukufuatilia, kukurudisha wapi? Kijijini. Ukiachwa unaanza, kwa nini hivi imetokea? Kuna kitu kinakuwa manifested, Na kuna wengine wamejidharau kwa maneno ya kinywa pia. Na bahati ya kuolewa na wewe. Huo ni uchawi namba 1 kwenye ndoa. Nina bahati. Sikiliza. Yaani nenda akamwambie wewe una bahati sana ya kunipata mimi. Yaani sema wewe una bahati sana ya kunipata mimi. Na siku kilogwa uniache. Masaa mawili hayapiti. Wenzako washaondoka na mimi. Yaani lazima hivyo vitu, haumaanishi unataka kumwacha. Hivyo vitu vinaandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaandika. Tulisoma kwenye Yeremia pale anasema hivi, andika, anasema andika kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Ardhi, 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 andika kwamba huyu mtu hatafanya nini? Ardhi inaandika, unachokiongea inaandika. Anga linaandika. Maandiko yanasema kwa maana huyu mshitaki wetu Ibilisi ni kama simba angurumaye akitushtaki mchana. Anatushtaki kwa nini? Si haya maneno tunayotamka kila siku hapa. Unaongea maneno 2000 yote ni mashtaka tu. Kuna watu hawaongei maneno, wanaongea mashtaka, wanajiloga, wanajichanganya. Jaza tu daftari la shetani, unaanza kufuatiliwa. Yani mimi, yani mimi, yani mimi, yani mimi. Sikiliza, anza kuanzia leo, kila neno unaloliongea lithibitishe. Haijalishi wewe ni muongeaji sana ama ni muongeaji kidogo. Sawa sawa. Usikae hivi ukasema nisiongee. Utaumwa. Kwa sababu nakujua kuna wengine ni waongeaji. Ukikaa hivi dakika 20 tu tayari joto la mwili lishafika 38. Utaumwa. Sawa sawa. Kwa usijiforce kuwa yule ambaye sio wewe. Bali ijapokuwa unaongea maneno 1000 kwa saa, yathibitishe, yasiwe tanzi kwako. Iwe unaongea matatu, iwe unaongea 10, iwe unaongea 50, yathibitishe, yasiwe tanzi kwako. Hivi hatuwaigi wanasheria? Hivi kuna watu wanajua kuongea, wanabishana na watu hata 1000. Unaleta wewe, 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 lakini napokuja sheria anaambia siongee mpaka mwanasheria wangu afanye nini? Anaogopa kushtakiwa kwa maneno. Na ndio maana hata wanasheria umeua, mwanasheria anakuambia ukifika pale sema sijaua. Na wewe unajijua umefanya nini? Lakini unasema kwamba, na unaweza ukakomaa sijaua. Wewe bwana, mbona unaona kama amna? Tuliona damu kwenye suruali yako, nitaka kuchinja kuku, sijaua. Na ukakomaa kwa maneno yako, na hakimu akajua kabisa kwamba uliua, lakini anashindwa, ni mpaka awe na ushahidi ambao utathibitishwa kwa maneno. Na ndio maana ukifika pale ukitaka kumrahisishia kazi hakimu, ukifika sema niliua, kesi inaisha siku hiyo hiyo. Niliua, kwa kweli niliua. Naambia kamata huyu jela miaka 20, imetoka. Umemsaidia. Na hata kama haukuua, hata kama nenda mahakamani sema kwa kweli mimi niliua, na wakati hukuua utafungwa. Unafungwa. Hata kama watu wakisema hakuua huyu jamani, mbona mtu amekufa juzi yeye ndo amefika leo? Yeye akakaza sema mimi niliua, mnanibishia? Nilimuua. Unawekwa ndani. Haijalishi ndio umetua leo kutoka airport na mtu alikufa juzi. Imradi kinywa chako nasema uliua, hakimu hawezi kusema jamani, hata kama anasema aliua lakini tunaona hakuua. Wanayempeleleza ni yule aliyesema sikuua, ndio anaanza kumtafuta. Lakini anayesema aliua hata kama hakuua ndani. Kwa sababu ya maneno ya hasa kama jela watu wameenda kule, wengine wako jela sio kwamba walitenda makosa, walijichanganya kwenye nini. Anafika anasema bwana we, mtafute mwanasheria. Amna, wewe mimi najua kuongea. Kwetu kule mimi Mwananyamala si naongeaga sana, si nafanya. Unapelekwa pale wanakuuliza swali la mtego. Vipi naona kama na wewe unaanza kuongea ongea maneno mengi. Kumbe kila neno linaangaliwa kisheria.
Linaangaliwa, afu baadaye wanakuambia hebu rudia ulichoongea. Unauliza, unashangaa ulichoongea cha mara ya kwanza na cha hizi kama vinapandana, wanakuulia mara ya tatu. Hebu rudia tena. Unaleta ufundi pale, kamata huyu. Weka ndani. Umefungwa kwa maneno. Na ndio maana Maherodia na Mafarisayo walikuwa wakimfuata Yesu. Maandiko yanasema ili wamkamate kwa maneno. Walikuwa hawana namna ya kumshtaki Yesu na kumuua. Walikuwa wanatafuta aongee kitu. Na ndio maana kuna nyakati Yesu alikuwa yuko smart, kazi yake nini? Wewe uliambiwa wewe ndio mfalme wa Wayahudi, anasema wewe ndio unayesema. Na ni ukweli Yesu ndiye anayesema. Kwani Yesu ndiye anayesema? Kwa mfano ningekwambia wewe umesema kwamba wewe ni Muhaya, nani anayeongea hapo? Ni yeye, ni mimi? Yesu akamwambia wewe ndio unayefanya nini? Jamaa akaondoka. Kuna mahali wakamfuata akamwambia, kwani wewe unaponya hivi kwa nguvu gani? Yesu akamwambia, akauliza ile issue ya Yohana Mbatizaji. Wakatoka. Wakajiuliza akasema, tukisema ya kwamba ametoka mbinguni, wanacho fight ni nini? Tukisema ametoka mbinguni, atasema mbona hukumtii? Tukisema hakutoka mbinguni, jamaa hawa wanatupiga mawe. Wacha twende tukamwambie hatujui. Wakafika wakasema hatujui. Yesu alipomkorofi akasema na mimi siwaambii. Na mimi wanamtafuta wale watu walikuwa wanamtafuta aongee wapate kwa kumwanzia. Sikiliza nikwambie, shetani anatafuta uongee apate kukuanzia. Mshinde. Na ndio maana maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno, kwa neno na damu ya mwanakondoo. Lipo neno la ushuhuda. Na ndio maana mahali hapa tunawafungua watu mahali hapa kwa nguvu ya neno. Katika jina la Yesu, toka. Mapepo yanafanya nini? Neno. Mwambie jirani yangu, ndio kila kitu. Unaongea nini? Unajua sometimes kuna watu wanakuwa wanajibu tu. Ushakutanaga na watu wanajibu hata bila kuwaza. Anaongea maneno mengi, hana utaratibu wa kuongea. Thibitisha neno lako kabla ya kuongea. Ujue kwamba halitakupa mashtaka dakika moja ijayo. Umeelewa hiyo point? Thibitisha neno lako kabla, ili lisikuletee mashtaka dakika moja ijayo. Thibitisha. Hata kama unaongea sana, thibitisha neno lako. Je, uko tayari kuanzia leo kuwa mtu wa kuthibitisha? Hivi wale TBS ni wanafanya kazi gani? Wanathibitisha nini? Viwango? Unaweza ukawa TBS wa maneno yako. Unaweza ukawa TBS wa maneno yako? Shetani anatubania wapi? Wakati gani? Hasa wakati wa ugomvi. Sikia. Sikiliza. Mimi naona kama wewe sasa unataka kutoa amani, Amani nataka iondoke. Sasa sikiliza. Subiria. Unajua wewe naona ulikuwa unanitafuta tayari gari lishaacha njia. Liko kwenye shamba la mahindi linapiga gia. Gari lishaacha. Dereva nadhani labda ni bahati mbaya, unakuta yuko kwenye mashamba ya mahindi anaongeza na gia, amekanyaga. Kwa sababu gani? Wakati wa hasira ni wakati wa kuwa mtulivu, kwa sababu adui ndio amekaa pale. Yaani hasira kazi yake ni nini? Anakuletea hasira pap, afya anakaa na daftari. Anasikiliza sasa makorokoro unayoyaongea, ndio anaanza kuandika. Sikiliza, sikiliza, unaponiona hapa mi chizi. Anaandika huyu ni nani? Nusu saa ijayo anasema, baba, naona kama miti natembea. Ulishajisemea wewe ni nani?
Na umeandika pale kwenye ile daftari kwamba huyu ni nani? Sasa wachungaji tunaanza, Baba katika jina la Yesu Kristo, naondoka, nakemea miti kutembea. Kumbe ni mtu mwenyewe amejiandikishia pale kwamba yeye ni nani. Kama ulijui, mimi ni kichaa. Mimi ni nani? Watu hawaongeagi hivyo kwenye ugomvi. Tena wengine wapendwa kabisa wanamjua Mungu, wanaongea mimi ni nani? Hali ya ukichaa ikianza, unaona kama vitu maglasi kama yanakuwa yanang'aa zaidi. Unaona kama makabati yanafunguka yenyewe. Unaanza kusema baba, naona kama mdude na ni ukichaa. Sasa ule ndio umeshaanza kufanya nini? Neno halirudi bure, linatimiza makusudi. Wakati wa ugomvi kuwa mtaratibu sana. Zuia hisia zako ukikumbuka kwamba kuna mtu ameshika daftari anataka kuandika unachotaka kukiongea ni nini. Nataka tuende kwenye program ya maneno yaliyonenewa na uharibifu. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, ikiwa kuna maneno ya ulijinenea, uharibifu uliingia ndani yako, kupitia meza hii ya Bwana uharibifu huo wote unaenda kuondoka. Tunaenda kushiriki meza ya Bwana, shirika mtakatifu, mwili na damu ya Yesu ikafute maneno yote ya uharibifu. Ikiwa ni uchawi ulinenewa juu yako, uchawi unaenda kuondoka. Ikiwa ni uharibifu wote ulinenewa juu yako, uharibifu unaenda kuondoka. Unaenda kuwekwa huru leo. Ikiwa kuna maneno yalitamkwa kwenye vilinge vya kichawi na maagano ya familia, maagano ya ukoo, vyote vinaenda kuondoka. Upo tayari? Meza hii na maneno haya yakatengeneze agano la ushindi kwa watoto wako. Hii kitu ina nguvu, ni damu ya Yesu.
Amen.
Kwa hiyo haiwezi ikawa ushirika kabla haijang'oa kilicho ndani yako.
ambacho sio cha Mungu. Amen.
Amen.
Hivyo basi nataka ni finalize wiki ijayo tena.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Wiki ijayo Nita finalize tena mpaka hawa watu hao.
Tena.
Wiki ijayo nataka twende tukashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya familia zetu. Utakuwa unashiriki wewe, lakini wewe utakuwa umeibeba familia nzima.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo wewe utabeba ukombozi wa magonjwa ya familia. Wewe utabeba kama familia zinavuruga. Kuna watu familia ni mapigano. Wiki ijayo tunaposhiriki meza ya Bwana, hayo mambo yote yanaenda kufutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna watu mlikuwa mmebreak, next week baada ya meza ya Bwana, ukishuka hapo chini unawasha simu yako, unapokea simu.
Amen.
Kama kulikuwa hakuna amani, unafika nyumbani amani inaanza, kama alivyoshuhudia hapa.
Amen.
Hamna kinachowatisha duniani kitakachokukuta. Sijui corona, sijui mafua, sijui nini, hakuna. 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 Utaisikia tu kwa mtaani, lakini haitakuja kwako. Haitakuja kwenye malango yako. Haitaiona familia yako. Haitaonekana kwa ndugu zako. Kwa jina la Yesu.